Kuna wanaume ambao wana pesa tu kwa ajili ya kuspend na warembo wanaowataka. Hawa tunawaita madanga siku hizi, au sio? Kenya wapo pia, ndio maana mrembo rapper aitwaye Femi ameshare screenshot ya email ambayo ameandikiwa na danga moja la huko Malindi ambalo linamtaka lile naye raha, na unajua namaanisha nini, sio? Sasa ameshare katika Insta stories hiyo email ambayo heading yake ni booking. Alafu jamaa anamwambiaje? Uzuri ameficha jina lake, kwa hiyo huwezi jua ni nani, lakini ameandika hello, hope you are well. I would love to have some good time with you. Currently I'm in Malindi. If you can be available for the weekend, it will be great. $6,000 for 3 days. I will appreciate your response. Kwamba bila shaka we ni mzima kabisa. Ningependa kula nawe raha. Kwa sasa nipo Malindi. Kama utakuwepo kwa ajili ya weekend itakuwa vizuri sana. Dola 6,000 kwa siku 3. Nitafurahi nikipata jibu lako zuri. Na ukipiga hesabu dola 6,000 kwa pesa ya Tanzania ni shilingi ni takriban milioni 13.5 kwa siku 3 peke yake. Jamaa anapiga mzigo nini siku 3, kula bata pale, then msichana anachukua chake, sio? Sasa Femi katika hiyo screenshot akaandika I'm about to risk it all. Mkiniona Malindi msishangae, kwamba anaweza akajilipua tu kama vipi, na akaweka emoji hizi za kucheka. Bila shaka anatania, sidhani kama anaweza akafanya hivi, hasa kwa sababu tayari amekwisha weka hadharani. Ingekuwa anahitaji pesa nadhani angekausha, angekwenda Malindi, then jamaa akala mzigo, basi akachukua ujira wake. Lakini hii inaonyesha jinsi ambavyo madanga yanavyofanya kazi na kutumia labda inbox ama email na name price yake. Anasema kabisa nataka niwe na wewe kwa kipindi fulani, nitakupa kiasi hiki cha fedha. Kwa wasichana ambao wako tayari ku risk it all, basi wanakubali, then wanakula bata. Ndio maana unaona wengi wakiwa katika hoteli za kifahari, mara si yuko China, mara si yuko Dubai, yuko wapi. Hivi ndivyo madanga yanavyo operate. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.